Mwendo wa asubuhi, kikao maalum cha bunge la seneti kilichacha mjadala mkali baada ya baadhi ya maseneta kutaka mjadala kuhusu mfumo wa kugawia serikali za kaunti fedha usimamishwe hadi pale maseneta watatu waliokamatwa na majasusi wangeachiliwa.
We must tell the President Uhuru Kenyatta that we will not allow this sort of thing cannot happen in Kenya in 2020.
Senator Lelegwe, who has informed me that he has been sandwiched by police officers. They have blindfolded him. He cannot even tell me where he's being taken to. As we sit here to debate.
This morning, I have seen the exact same vehicle that I said had been trailing me, the Isuzu D-Max, outside Senator Langat's house. The exact same vehicle.
We are facing an assault on the constitutional order of this republic. Mr. Speaker, the integrity and the independence of Parliament is, Mr. Speaker, on trial.
Ilimlazimu Spika Ken Lusaka kuahirisha kikao hicho cha asubuhi kwa muda na kuagiza kamati ya bunge hilo inayoshughulikia mashauri ya usalama kufuatilia suala la kushikwa kwa watatu hao na kuagiza waziri wa usalama Fred Matiang'i kufika mbele yao kabla ya kutoa ripoti yao kwa bunge hilo mwendo wa dhuhuri. Lakini waliporudi, kamati ilidai kuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i yuko likizoni.
Mr. Speaker, it cannot be by coincidence that the three senators who have been held incommunicado belong to a certain persuasion on the matter of the division of revenue among the 47 counties. It cannot, Mr. Speaker, be a coincidence. Mr. Speaker, what is happening today, and I will say it as it is, it is an attempt, a very archaic attempt, to rig the vote before it is taken.
When, Mr. Speaker, they are arrested on their way to Parliament, is telling Kenyans as a people, you people have no authority, you people have no voice.
Lakini juhudi zao za kutaka mjadala kuhusu mfumo wa kugawa fedha kwa serikali za kaunti uahirishwe zilitibuka. Hatua hiyo imetoa nafasi kwa mabadiliko yaliyowasilishwa na Seneta Petronila Were pia kujadiliwa. Mapendekezo ya Were yanataka kuongeza fedha zilizotengewa kaunti hadi shilingi bilioni 348 na kutaka kwa sasa mfumo uliopo utumike kugawa shilingi bilioni 316.5 kwa serikali za kaunti hadi pale serikali itakapoweza kutengea kaunti shilingi bilioni 348. Kwa sasa kikao cha bunge bado kinaendelea hadi watakapomaliza kujadili mapendekezo hayo. Vincent Oduor, NTV.